Pande. Ni taarifa katika ukurasa huu wa gazeti la Daily Nation ambapo ni senti hizo za siri bilioni 4 na ama huyu controller of budget, mhasibu mkuu huyu anasema yeye hakupitisha, alikataa nusu ya bajeti hiyo, lakini hatimaye mambo yakaenda yalivyokwenda. Katika taarifa nyingine, DP Rigathi Gachagua fall from Kenya Kwanza shareholder to rank outsider. Ni taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa. President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua's allies intensifies their feud on Sunday amid claims by an MP that the motion to impeach the deputy president was being fast-tracked. Gachagua MP Gathoni Wamuchomba alleged a plan to table the motion. Haya ni taarifa ambayo imeangaziwa, uhasama ukizidi kupanuka kati ya Gachagua na rais wake William Ruto, na ni kwamba kwa sasa bado kuna njama wanavyodai pamoja naibu wa rais na Wamuchomba wanasema kwamba bado mswada ule upo na wanaupangia katika kuweka ama kupeleka bunge na kuujadili. Controversy stokes German firm awarded 14 billion CBK money tender. Haya, hiyo ni nyingine hiyo. Central Bank Governor Kamau Thugge is expected before a parliamentary committee on Wednesday to submit contract and tender documents for the 14.2 billion money printing deal awarded to a German firm that is a stranger to controversy. The National Assembly Finance Committee demanded full disclosure on the deal after CBK invoked this classified procurement process to award Giesecke Devrient Currency Technologies. Ni taarifa hiyo ambayo inazidi kuturamba wa Kenya, na ni kwamba hivi sasa serikali ipo tena mashakani baada ya kutoa ama kuzawadi tenda hiyo ya kuchapisha pesa za Kenya kwa kampuni hiyo kutoka Ujerumani, kampuni ambayo pia ina stori kama za Adani ambayo imekumbwa na controversy, mambo ya sintofahamu, lakini ndo hivyo mambo yalivyo. Katika taarifa nyingine, what Kenya police officers told President William Ruto in Haiti. President William Ruto on Saturday held a private discussion with Kenya police officers in Haiti who told him they needed more resources and prompt payment of their allowances to help them in their mission to restore peace in the Caribbean nation. The officers expressed concern about their monthly compensation following a recent delays in the payment of allowances. Ni taarifa ambayo imeangaziwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, na ni kwamba ni kitu gani ambacho maafisa wa polisi walioko Haiti walizungumza na kumwambia Rais William Ruto, na ni kwamba walizungumzia na kumwambia kuhusiana na kucheli kwanza kutaka vifaa zaidi vya kuwawezesha wao kukabiliana na magenge na pia kuharakisha malipo. Wanasema kulikuwa na ucheleweshwaji wa malipo yao. Katika taarifa nyingine, stop ouster plan against me or face the music, DP warns Ruto. The political rift between President William Ruto and Deputy President Rigathi Gachagua took a fresh twist with the DP warning his boss to stop any impeachment plans against him or face the consequences of such a move. Taking the fight to the pulpit at Pefa Church in Thika, Kiambu County on Sunday, Mr. Gachagua cautioned the president to tread carefully. Haya ni taarifa ambazo naibu wa rais amemtaka bosi wake rais akome, amwambia koma koma na hizo stori za kunibandua, ama na wewe utasakata muziki kama huu. Na mimi ningependa itwe sengeli hii pia, wapelekewe sengeli kama vile majaji walivyoicheza sengeli mpaka wakaimaliza juzi. Sasa sengeli wapewe wao, tuone kati ya rais na naibu wake nani mkali wa sengeli. Walicheze sengeli kisawa sawa, tujue nani atakayekuwa mshindi.
Katika taarifa nyingine ambazo zimeweza kuangaziwa, Wanga to Gachagua, focus on your mandate instead of lamenting to Kenyans. Haya, Wanga naye anamtaka Gachagua aangalie kazi zake. Gavana Gladys Wanga anamwambia tizama shughuli zako ulizopewa na uachane na siasa kwa Wakenya wa kawaida. Ni taarifa ambazo pia zimeweza kuangaziwa katika mpango mzima huu wa gazeti la Daily Nation. Tough proposals by school principals to curb exam cheating. The 2022 exam was rocked by cheating claims which led to the suspension of some officials. A month of the Kenya Certificate of Secondary Education exam, school heads have recommended measures to curb cheating, such as limiting mobile use and shuffling investigators. The invigilators. The Kenya Secondary School Heads Association, KESHA, has proposed enhanced security and monitoring measures during the test. Ni taarifa ambazo ziko kuhusiana wakati tukielekea katika mwezi wa mtihani huo wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE, ambapo walimu wakuu hivi sasa wanasema itabidi kuwe na sheria kali sana za kuweza kupunguza visa vya udanganyifu. Katika gazeti la Taifa Leo, msikilizaji, ni saa 1 na dakika 38, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Awamu ni ya kwanza, kipindi hewani ni Dau la Iqra katika udondozi wa magazeti ndani ya kitengo cha Leo Magazetini, kikiletwa kwako kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills, watengenezaji wa unga wa ngano, unga wa sima na vyakula vya wanyama, ambapo ndio wahodari zaidi na mahiri katika bara hili la Afrika. Pembe Flour Mills ndio mpango mzima. Katika gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, nimeachia Mungu. Haya, nimeachia Mungu. Gachagua asema hata ikiwa rais hatatimiza ahadi ya kutomtesa alivyoahidi mnamo 2022, Mola atanipigania. Wandani wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua waliendeleza malumbano kati yao jana, huku mbunge mmoja akidai kuwa hoja ya kumtimua naibu wa rais imeiva. Hata hivyo, Bwana Gachagua alisema amemwachia Mungu ashughulikie jinsi alivyompigania Rais Ruto alipohujumiwa chini ya utawala wa Jubilee, akisisitiza kuwa hakuna mswada unaoweza kuwasilishwa bungeni bila idhini ya rais. Aliahidi kuwa hatakubali naibu wake ateswe alivyofanyiwa. Bwana Gachagua alisema Mungu aliyemnusuru Ruto wakati alipoteswa angali enzini. Ni taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti la Taifa Leo, ndio taarifa kuu hizo zinaendelea katika ukurasa wa pili katika taarifa hizo za ukurasa wa kwanza, ambapo anasema amemwachia Mungu. Gachagua anasema Mungu yule yule aliyemuokoa Ruto wakati wa madhila ya Jubilee bado yuko hai na ndiye huyo huyo atakayenipigania. Katika taarifa za ukurasa wa pili za ziada, bila mageuzi ya sheria, kura ya mwaka 2027 itatatiza wataalam. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 bado utagubikwa na kesi chungu nzima, jinsi ambavyo imekuwa tangu katiba ya mwaka 2010 ilipozinduliwa, ikiwa marekebisho kadhaa ya kisheria na kisiasa hayatashughulikiwa kwa wakati ufaao. Wataalam wameonya hilo. Ni katika ukurasa wa pili. Katika taarifa nyingine za ziada, kitendawili cha Ikulu kutumia shilingi bilioni 4 nje ya bajeti bila kufichuliwa. Ikulu na Wizara ya Masuala ya Ndani zilitumia zaidi ya shilingi bilioni 3.8 nje ya bajeti katika mwaka wa kifedha uliokamilika wa Juni 2024 bila matumizi hayo ya ziada kufichuliwa. Mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o katika ripoti yake hivi punde kuhusu matumizi alifichua kwamba alikataa kuidhinisha karibu nusu ya kiasi cha fedha ambacho Ikulu na Wizara ya Masuala ya Ndani iliomba kutumia nje ya bajeti. Ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Leo. CBC, vitabu vipya tayari hapo Januari. Wanafunzi katika shule za msingi watakuwa na vitabu vipya vya kiada Januari 2025, chama cha wachapishaji cha Kenya KPA kimesema. Mwenyekiti wa KPA Kamau Kiarie alisema vitabu vya kiada vya gredi 9 pia vitatolewa kati ya Oktoba na Disemba 2024. Ni taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa. Simanzi, diwani mteule akiaga dunia ajalini. Diwani mteule katika kaunti ya Kiambu Ezra Kabugi ya Kihara ameaga dunia katika ajali iliyotokea barabarani Thika Road eneo la Juja. Ajali hiyo ilifanyika jana alfajiri alipokuwa akielekea Thika kutoka Nairobi. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyotokea karibu na shule ya upili ya Mangu. Ni taarifa ambayo iko kwenye ukurasa wa pili. Kwenye ukurasa wa tatu, mtego wa Rais Ruto ulivyomnasa Rigathi eneo la Mlima Kenya, huku mdahalo kuhusu mpango wa kumtimua ofisini naibu Rais Rigathi Gachagua ukishika kasi. Wadadisi wa masala ya kisiasa sasa wanasema huenda aliweka mtego kwa kutwikwa jukumu la kuongoza mageuzi ya sekta ndogo ya kahawa na chai. Sekta hizo ndizo uti wa mgongo wa kiuchumi wa eneo la Mlima Kenya, na kushindwa kwake kuzirekebisha kungemfanya akosane na wakazi wa ngome yake ya kisiasa. Ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili ukurasa wa tatu. Na uko taarifa za ziada, KCSE, walimu wakuu wataka simu zifungwe. Walimu wakuu wa shule za upili wamependekeza mikakati ya kudhibiti udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa ikiwemo kuzuia matumizi ya simu na kuwabadilisha wasimamizi. Haya yanajiri ikiwa imesalia mwezi mmoja tu kabla ya mtihani wa kitaifa kuanza, ikiwemo mtihani wa kitaifa kwa shule za sekondari KCSE. Chama cha walimu wakuu wa sekondari nchini KESHA kimependekeza mikakati kabambe ya kuimarisha usalama na ulinzi wakati wa mitihani. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Taifa Leo, juhudi za viwanda vidogo vya majani chai kuwa huru zaanza kufaulu. Juhudi za viwanda vidogo 17 vya shirika la ustawi na wa majani chai KTDA kujitenga kutoka viwanda vikubwa zinaanza matunda kwa baadhi ya viwanda hivyo kufuatia kuundwa kwa kamati ya kiufundi kufanikisha mchakato huo. Aidha, kampuni tatu katika kaunti za Bomet na Kericho zimepewa kibali na serikali kuu kuendesha shughuli zao za kifedha kivyao kufuatia msururu wa maandamano wa wakulima kutoka kwenye eneo hilo. Ni taarifa kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Taifa Leo. Kwenye taarifa za ziada, kiini cha uhasama kati ya magavana na manaibu wao, kuvunjwa kwa mikataba ya kabla ya uchaguzi, siasa za urathi na minong'ono na mng'ang'anio wa udhibiti wa mabilioni ndizo baadhi ya sababu ambazo zimechangia kukithiri kwa uhasama kati ya magavana na manaibu wao tangu kuanzishwa kwa utawala wa ugatuzi humu nchini. Ni taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa katika taarifa za ukurasa wa 4. Katika taarifa za ziada, katibu ataka wazazi kusaidia kuzima ghasia na mioto shuleni. Wizara ya masala ya ndani imewataka wazazi kusaidia serikali kudhibiti matukio ya ghasia shuleni. Katibu wa wizara hiyo Daktari Raymond Omolo alisema kuna mtindo nchini ambapo visa vya moto na ghasia vinaripotiwa katika shule tofauti katika muhula wa tatu. Alisema baadhi ya mioto huanzishwa na wanafunzi wachache wasio na nidhamu. Ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa kwenye ukurasa huo wa 4. Na katika ukurasa wa 5, kaunti yaanza kusafisha maji kwa ajili ya matumizi shuleni. Serikali ya kaunti ya Lamu imezindua mikakati ya kuweka mitambo ya kusafisha maji kwa matumizi shuleni. Shule kadhaa ikiwemo Wiyoni, Kisiwani Lamu na zile ya maeneo ya nchi kavu hasa Mokowe tayari zinanufaika na mpango huo unaolenga kuhakikisha wanafunzi hawatatatizika kupata maji safi. Ni taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa katika ukurasa wa 5. Na taarifa nyingine, pombe, magari kati ya bidhaa zitakazopigwa mnada na KRA. Mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA imetoa notisi ya nia ya kupiga mnada maelfu na ya bidhaa zilizohifadhiwa katika maghala yake jijini Nairobi na Mombasa iwepo wamiliki watakosa kukusanya ndani ya siku 30. Miongoni mwa bidhaa zilizoorodheshwa ni makasha karibu 3,000 ya bia, magari ya kifahari ya vyakula, bidhaa za nyumbani na vyombo vya ujenzi. Basi serikali hamusemi hizo bia mtazivunja, mtazimwaga huko baharini, msema mtazipiga mnada, yani almuradi zinywewe tu. Yani almuhimu watu wazipige tu. Serikali yetu nayo balaa duniani hizi. Haya mambo ya twahuti haya ndiyo yanapewa kipaumbele sana. Katika ukurasa wa 6 ni tahariri, na tahariri hii hali ama hila hii ndani ya KPLC sasa ikomeshwe.
Katika siku za hivi karibuni matukio ya kupotea kwa umeme kila mara kote nchini au sehemu nyingi za nchi yakiwemo yamekuwa jambo la kawaida. Kinachosikitisha hata zaidi ni kuwa hata umeme huo unapopotea haurudi haraka, humaliza siku nzima au zaidi. Hii ni tahariri ya Kenya Power. Pata gazeti lako la Taifa Leo, jipatie tahariri hiyo. Viongozi wafufue ushirikiano duniani kwa ajili ya leo kesho. Haya, mazungumzo yanaelekea ukingoni jijini New York mwezi huu kuhusiana na kilele cha kongamano litakaloangazia zama zijazo, ambapo wakuu wa nchi na serikali wataafikiana kuhusu marekebisho katika mifumo ya misingi na misingi inayokuza ushirikiano wa kimataifa. Hapa nyinyi ni murudi kwa Allah tu, hakuna cha misingi wala sekondari. Hapa hata mkakubaliana nini, ikiwa hamtomridhisha Allah, hakuna leo wala kesho. Yeyote ya jana, juzi, leo na kesho iko mikononi kwa Allah. Na nyinyi viongozi mnaojiita viongozi wa dunia hamuna chochote katika hilo. Katika taarifa za kimataifa, rais wa zamani wa Amerika Donald Trump hatashiriki mdahalo wa televisheni ulioratibiwa kufanyika leo kabla ya uchaguzi wa urais wa Novemba 5. Ni taarifa hii ambapo Trump amemwogopa mama Kamala Harris, manake mdahalo wa kwanza alitakaswa, manake hata hakuogeshwa. Kuna tofauti ya kuogeshwa na kutakaswa. Bwana Trump alitakaswa kabisa, alitiwa paka na udhu, kapigwa na jiki vizuri. Nadhani hapa hata alitumiliwa haswa Imperial Oud ile, manake alisafishwa akatakata vizuri sana. Sasa akaona hapa nikirudi tena ni aibu hizi, naoshwa na mwanamke bwana. Kwanza alituaibisha sana sisi wanaume, alishindwa kwenye mjadala huo. Ancelotti adadekea Real Madrid wakiongeza kasi La Liga. Kocha Carlo Ancelotti amesema kikosi chake kinazidi kuimarika baada ya kutoka nyuma na kushinda Espanyol 4-1 kwenye ligi kuu ya Uhispania Jumamosi. Haya. Alafu watu wangu wa Asanyani jana wao pia walipata bahati ya mtende wakatoka 2-2. Lakini walipata bahati ya mtende ni Man City, manake ndio waliokomboa. Asanyani. Basi jamani, msifanye vituko vituko, maana watu Asanyani nao kwa vituko, balaa duniani hili. Haya, dakika hizi 10 msikilizaji, na kuachia ili uweze nawe kushiriki katika mpango mzima huu wa leo magazetini. Shabash ni Pembe Flour Mills, watengenezaji mahiri na bomba kabisa katika unga aina zote zile, ukiwemo unga wa mahamri, unga wa chapati, unga wa keki. Alafu wa keki huu pia nina story yake, lakini wacha tu wakati leo hauruhusu, lakini ikifika siku yake pia mtaupata. Pancake, habari za pancake hizi nazo pia mtazipata. Haya, udondozi wa magazeti, taarifa ipi imekugusa na imekugusa kwa namna gani, vipi?
Hello.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi brother?
Mimi namshukuru Ilahi Manani, vipi na wewe?
Alhamdulillah, tumeamka salama, nashukuru. Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Karibu sana, huu ni highway.
Hii hayo ni Hamdan.
Hamdani, karibu sana.
Alhamdulillah.
Hamdani, wajua sauti yako ya Kihindi Hindi hivi.
Shukran.
Naam.
Sasa nikichangia, nachangia hii taarifa ya makamu wa rais wetu Gachagua.
Ndiyo.
Mimi naona iko shida, kama unajua hii maneno ya siasa ngumu.
Ndiyo. Sana.
Na leo wewe makamu wa rais, mimi unajua mimi nimenukuu maneno yake siku mingi sana, yale vile anatamka na vile anaongea. Mimi naona hii ni kuchochea juu. Sasa kama wewe ni makamu wa rais, kama tuseme bosi wako hayuko, unafaa, kwa sababu ukiona sasa Mr.
Ndiyo.
President anajaribu kufanya kazi yake, anaenda huku na huku, lakini sasa Gachagua yeye analalamika, anafanya machechi ya maneno, anatupa. Unajua si mzuri katika nchi.
Inaleta picha mbaya.
Ndio.
Na leo ukiona vile rais alipofanya akajumlisha wale wa upinzani katika serikali, leo kuna amani, maneno imetulia, watu wanaendelea yao vizuri, kazi inaendelea.
Ndio.
Hata leo ukiona kitu ya maajabu, wale waliokuwa upinzani wanamkashifu rais, ndio leo wanamuunga rais kwa kazi yake, na hivyo ndio inavyofaa kinchi, ndio nchi ipate kupiga hatua.
Ndio.
Lakini sasa makamu wa rais, wewe ukisema oh, unadhulumiwa, mimi naona tukikuongea kwa ubaya, mimi naona kidogo wanajitafutia. Mimi nilikuwa naona wanataka hii uongozi yani ibaki kwa jamii moja. Sasa wameona labda Gachagua anaona labda kujumlisha mzee Raila katika serikali na watu wake, hapo ndio unaona inaleta shida. Lakini mimi nasema hivi, si picha mzuri kwa taifa vile Gachagua anapoendelea. Vile anavyoendelea haitaleta picha mzuri, analeta hii ni uchochezi. Leo ukiona hatua kubwa imepigwa leo, hakuna maandamano, watu wanafanya kazi kwa amani, kila mahali ukienda vitu inaendelea kwa amani, na hivyo ndio nchi inavyostahili kuenda. Kwa hivyo Mr. Deputy President, mimi naona angefaa ajirudie, aone vizuri. Juu hata ukiona ile chechi ya maneno jana anasema kwamba leo Mr. President akijaribu kumsaliti, sasa watu wanajiuliza kusaliti kivipi? Yani wewe ni makamu wa rais, utasalitiwa vipi?
Ndio.
Utaendelewa vipi katika kazi yako? So unaona ni hali hatari sana ndugu yangu, wewe ukichunguza hii maneno ya makamu wa rais ni hatari sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan, asante sana na karibu tena. Hamdan anasema ukichunguza maneno hayo ya rais utakuta ni ya hatari. Haya, tutakuja kuyatathmini na tujue, pengine huenda kutokana na vitendo pia na matokeo yake yakawa yanaashiria ukweli fulani katika kauli yake Hamdan. Na maoni haya msikilizaji ni ya Hamdan, hayahusiani vyovyote na IQRA FM. Hamdan anatugongea saa 1 na dakika 54 katika ujumbe mfupi hapa kupitia 0727444454 au 0738648881. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mimi nipo katika taarifa iliyonigusa ni hiyo taarifa ya serikali kujidharau yenyewe. Kwa nini serikali hii inakuwa na mambo namna hiyo? Yaani wakiwekewa kati ya jema na ovu, wao siku zote huchagua lile ovu. Hivi kwa nini wachague kampuni ambayo imelipisha pesa nyingi sana na kulikuwa kumbe na kampuni ambayo imelipisha usahali? Hii serikali kweli inamzingatia mwananchi? Davis ndivyo anavyosema katika ujumbe wake. Karibu tena Davis kupitia kwa ujumbe mfupi ambapo anatugongea 1 na dakika 55 saa hizi msikilizaji ni za miji ya Afrika ya Mashariki. Na ndiyo kwa roho safi tunatamatisha kitengo hicho cha leo magazetini ndani ya Dau la Iqra. Makala ni ya Jumatatu. Kumbuka msikilizaji, makala haya yanaletwa kwako na Pembe Flour Mills, watengenezaji ambao wamebobea na wako bomba kabisa katika suala zima hilo la utengenezaji wa unga wa ngano, unga wa sima na vyakula vya hayawani mbalimbali.
Pembe Flour Mills Limited, the manufacturers of high quality.